Sakaja lazima aende, apende asipende, hiyo tu nimekubaliana. Na sasa hapa tunaendelea, tusikuje kufanya makosa ingine kama ile tulifanya. Tulikuwa na matumaini kubwa na Sakaja atakuja afanye kazi, afanye nini, lakini hafanyi chochote. And you cannot be on the top and do nothing. You have to do something. Sakaja hata ukimuuliza ni project gani utakumbukwa nazo Nairobi, hakuna kitu atasema sababu hajafanya kitu. Mimi kwa maoni yangu, ili hali pia wewe uko na maoni yako, kuna mama moja anataka kiti ya gavana Nairobi na anaitwa Agnes Kagure. Mama wa kazi.
Ambayo imetokea ambayo inaitwa KPP, Kenya Patriot Party. Kenya Patriot Party. Hiyo Kenya Patriot Party ikipeperuswa bendera na mama anaitwa Agnes Kagure. Mimi naunga mkono Agnes Kagure kama gavana wa Nairobi. Na Gavana Sakaja, kwa kile kitendo ambayo ulifanya Nairobi, sisi tunaomba, tunaomba na tunaomba umake sure umeomba msamaha kwa wale wanabiashara wa Nairobi ambaye ni wanabodaboda pia na wale biashara wadogo kwa ile mambo ya kuemploy goons. Asanteni sana.
We as Kenyans, sisi hatuna vita na Mkenya mwingine. Sisi hatuna vita. Sisi tunakaa kwa amani. Na hiyo amani tutaenda nayo mpaka 2027 na kuendelea mbele. Hakuna mtu anapigana na mwingine. Sababu tulikuja kuona makabila ni mawili hapa Kenya. Kuna kabila la tajiri na kabila la maskini. Wewe ni jukumu lako ujiulize uko katika kabila gani? Mrara hoi na yule mwingine ako nayo. Lakini viongozi wetu wakikuja kila siku wanakuja kukuambia, unajua kama si wa Kikuyu wewe ungekuwa tajiri, kama si Wajaluo wewe ungekuwa tajiri, kama si wa Kalenjin wewe ungekuwa umeendelea. Anakudanganya. Kwa nini? Wao wakiingia katika serikali wanaenda kuita watu wao na watoto wao, wewe unaachwa hapo. And nimeona watu kadhaa hapo wakisema they are in the government. I mean, nashindwa. You are in the government and you are still loitering here. Na nikikuangalia hata uso imekauka na imekaushwa na njaa, na bado unaniambia unajua saa hii sisi tuko kwa serikali, nyinyi mko opposition. Wewe uko serikali gani? Mimi nataka nikuulize, wale wenye wako huko expert wenye walienda, wao walienda kivyao, ile pesa wanalipwa ni yao, si yako. Na kama serikali imefanya makosa, lazima tukuje hapa tuseme hapa makosa imefanyika. Kama imefanya kitu mzuri, nayo lazima tukuje hapa tuseme hapa serikali imefanya kitu mzuri, si ni kweli? Lakini ile serikali ambayo tuko nayo, tulikuwa na matumaini kubwa kwa hii serikali, lakini mambo ambayo mengi ambayo wanaendelea kufanya ni mambo ambayo hatuwezi kubaliana na wao, kama hii kuua youth wakienda kwa street. Next week kuna maandamano imepangwa, si kila mtu ako aware, na hata serikali yenyewe iko aware, si ni kweli? Hatutaki kuona tena watu wakipigwa risasi. Tunataka kuona kama ni polisi wako pale, lakini wako peaceful. Hao goons ambao wanaenda kutafuta ati wako na miti ya majembe, sisi hatuwataki kwa street. Tunataka kama ni maandamano inaanza pale archives, inakuja kama huku Central inazunguka hivyo, maandamano ikuwe ni maandamano. Lakini hatutaki kuona watu wameenda wamemarch vizuri, hawana kisirani na mtu, vita imetokea. Ndio mali ya watu iibiwe, duka zivunjwe, wengine wauawe, wengine wajeruhiwe. Hatutaki mambo kama hiyo. Youth huwa wana protest wakiwa very very peaceful. Huwezi niambia mtu amekuja na simu na bendera na handkerchief na maji ati huyo mtu ni goon. Hapo hakuna goon. Goon tunawajua. Hata sura ya goon yenyewe inajulikana, si ni kweli? Mtu ako na ill motives kwa hii street tunamjua hata kumuona. Kumuona tu unaweza sema huyu hapana. Lakini wale waandamanaji wale halisi wanakujanga, huyo mtu ako simple. Ako mpaka anapiga picha anaweka TikTok live kama my friend here. Lakini hatuwezi kufanya hiyo mambo yote. Sisi tunataka amani kwa maandamano, alafu wewe umetuma goons in uniform na wengine hawana uniform wakuje wa disrupt. Hiyo hatutakubali, na hiyo ieleweke. Kama itakuwa baya, itakuwa baya, hiyo ieleweke.
The next thing, nimesikia kitu ikiongelewa kuhusu the gubernatorial race of Nairobi County because tuko hapa. Kila mtu mwenye ako hapa sahii kunataka kunyesha. Kama kutanyesha 20 minutes drainage itakuwa imefunga. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo anonymous, tumekubaliana kwamba Sakaja lazima aende, apende asipende. Hiyo tu nimekubaliana. Na sasa hapa tunaendelea, tusikuje kufanya makosa ingine kama ile tulifanya. Tulikuwa na matumaini kubwa na Sakaja atakuja afanye kazi, afanye nini, lakini hafanyi chochote. And you cannot be on the top and do nothing. You have to do something. Sakaja hata ukimuuliza ni project gani utakumbukwa nazo Nairobi, hakuna kitu atasema sababu hajafanya kitu. Mimi kwa maoni yangu, ili hali pia wewe uko na maoni yako, kuna mama moja anataka kiti ya gavana Nairobi na anaitwa Agnes Kagure. Mama wa kazi. Mama wa kazi. Mama.